Anasaidia nini? Akitaka kujua yale anayoyafanya ni mambo ya ajabu. Kitabu cha Yohana 3, na leo nitaenda mbio mbio ili nikamilishe, maana mafungu ni mengi. Yohana 3 inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo na wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen. Tunazungumzia huyu alikuja kutaka kujua na akapata kujua na akaelewa vizuri maana ya kuzaliwa. Amen. Sasa kuna sisi tuliopewa kuzaa. Sisi tumeshazaliwa lakini hatujazaa. Amen.
Amina.
Kuzaliwa tumezaa. Je, lakini umezaa? Eh? Kuzaliwa tumezaliwa lakini kuzaa ndio bado. Amen. Twende Yohana tu 15 hapo mwanzo. Anasemaje Yohana juu ya kuzaa na kuzaliwa? Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu, mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaa, tuko kwa neno la kuzaa. Amen. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sawa, tumebahatika, tumezaliwa. Nani aliyetuzaa? Hebu tafakari, aliyekuzaa ni nani? Unajua yule aliyekuzaa kiroho, akakuhubiria Injili, akakuelezea habari njema, ukaokoka. Si ni mtu alikuja ama ulikuja peke yako ukafunga safari ukaja tu ukasema mimi nataka kuokoka? Si ni mtu aliyekuzaa na alifanya kazi. Amen. Na wewe nawe je, umewahi kuzaa vile ulivyozaliwa? Eh? Alikuja mtu umeshikilia Yesu ukaona ni mtamu, lakini kuna mwenzako kule nje yeye hajajua wokovu. Na mwenye anayezaa ni nani? Wajue wokovu. Eh? Haya, matatizo ya kutokuzaa, hebu tuangalie yako wapi. Kuna matatizo hapa ya kutokuzaa. Luka 3:7. Luka 3:7 anasemaje? Luka 3 mstari wa 7 anasema nini? Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mti
Za matunda
usiozaa hukatwa. Hapo kuna maneno, kila tawi lizaalo husafishwa. Tunasafishwa na nini? Tunasafishwa ili tuzidi kuzaa. Unajua, kila ukizaa kuna kitu kinaongezeka ndani yako, na ukikosa kuzaa basi unakaa hivyo hivyo. Kwa hivyo kuna hatari za kutokuzaa, kuna madhara ya kutokuzaa. Amen. Kuna madhara ya kutokuzaa.
ya kutokuzaa.
Maana yule anayezaa, maandiko yanasema husafishwa. Kila tawi lizaalo husafishwa. Shoka limewekwa mashinani kwa sababu yuko tayari kukata mti ule usiozaa. Sasa mti ni nani? Mayo, mti ni nani?
Kama kupatie mama. Kama kupatie mama. Kampatie mama.
Wewe ndiye mti, ndio? Ama wewe ndio tawi? Eh? Sasa ikiwa tawi halizai, si hukatwa. Huu mti upande na ungojee matunda na hupati matunda, una kazi gani? Kazi yake nini? Unaharibu ardhi. Eh? Sasa fanyaje? Huu mti na uondoa huu, nitafute mti mwingine nipande. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna madhara ya kutokuzaa. Jibidishe uhakikishe umezaa unazaa ili uzidi kusafishwa. Amen.
Amen.
Kuzaa kuna faida. Kuzaa kuna kuongeza wewe kiroho. Kuzaa kuna kuongeza wewe kumjua Mungu. Kuzaa kuna kuongezwa star, nyota, star.
We, chukueni watoto. Chukua, chukueni.
Yaani kibibilia inasema zile zinaitwa nini zile? Taji. Taji zinaongezeka. Ukiwa wewe ni mzazi unazaa, una taji karibu 5. Amen. Una taji karibu ngapi? 5. Sasa katika zile taji 5, at least hata angalau uwe na 2 3. Eh? Taji. Taji ya kuzaa. Wewe ni mwinjilisti, unazaa. Wewe ni mchungaji, unahubiri. Unaona taji zinaongezeka. Kuzaa kuna taji, kuhubiri kuna taji, kushuhudia kuna taji. Je, halo, hizo taji wazitaka? Ha? Hiyo taji, wajua hii taji ni aina gani? Ile ya kung'ara. Yaani unang'ara kwa sababu ya kuzaa. Kwa sababu lakini unaanza kung'ara hapa, alafu tena unangojewa kung'ara huko. Kwa hivyo taji, tunahitaji tuvae taji nzuri kwa kazi ambayo tuko nayo. Hebu twende kitabu cha Danieli 12 na mstari wa 3, anasema nini? Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa Huduma anafunga safari kwenda kuona mgonjwa, anafunga safari kwenda kuangalia kwa nini kondoo haikuja. Anajua kuna faida kubwa sana kwake, kwa sababu unapofanya hayo, Bwana anazidi kukuongezea kimo cha wokovu.
Simon, ngoja bana.
Wokovu wako unazidi kujengwa. Amen.
Amen.
Wokovu wako unazidi kunawiri. Kwa hivyo kuzaa kwako na bidii yako inakuongezea matunda. Kwa hivyo katika huduma hii, hata hii kuja hii masaa unakuja hapa saa ile unaotaka ndio unakuja, ukiulizwa sema nilikuwa na makazi. Haya makazi ndio yanapunguza zile huduma. Haya makazi ndio yanapunguza nini? Zile kunawiri. Maana sasa siku hizi umekuwa boss, unakuja saa fulani. Wale wanaoelewa huduma wanarauka, wanakuja, wanajiandaa kuanza maombi, kuita wale, Bwana fungua wale, Bwana fungua wale. Inakuongezea max. Na wewe kuja wewe, tutakuombea wewe ama wewe ndio utaombea. Wewe wakuja ile saa utakayo kibosi. Wewe ndio tutaanza kukuombea ama wewe ndio utaombea? Halo? Hebu niambie. Unajua kuzaa kunasaidia. Hata kule kuomba Bwana afungue hao watu ni sawa na kuzaa, kwa sababu ndani yako una mzigo wa kazi ya Mungu, na hiyo ndio inakuletea taji na kunawiri. Amen. Na kufanyaje? Kunawiri. Kwa hivyo kuzaa kuna matunda. Shoka limewekwa tayari mama. Shoka limewekwa tayari. Limewekwa mashinani kwa ajili ya hao wanaozaa na kwa ajili ya hao wanaolala. Amen. Shoka limewekwa tayari kwa ajili ya nani? Ya hao wanaozaa na wanaoniniwa. Hebu tuangalie Mathayo 7:8. Anasemaje? Mathayo 7 na mstari wa 8. Anasema nini? Kwa maana kila aombaye hupokea. Ni sawa. 19 ya 19. Inasema namna gani? Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni. Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa wapi? Motoni. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa uko hapa, lakini ulikataliwa kwa sababu hautimizi mapenzi ya Bwana. Unasema mimi ni mwimbaji. Ule uimbaji ni wako wewe au ule uimbaji unafaidi watu? Ni wako wewe ukunufaishe wewe ama ni uimbaji wa kuvua?
Fanya.
Ule uimbaji unabariki yule mwingine. Yule ambaye alikuwa amedidimia anainuliwa na ule uimbaji wako. Ndio wewe ikiwa umelemewa, yule naye atasaidikaje?
Fanya.
Kwa sababu kile Mungu anaweka ndani yako kisaidie wengine,
Wengine.
si ndio? Kile Mungu anaweka ndani yako kifanyeje?
Nisaidie wengine.
Ama kikusaidie wewe, kwa sababu mimi nimeokoka, sina shida, au wengine shauri zao. Ndio unakuja kijeuri jeuri na ile masaa utaka, si ndio? Ama kwa sababu wewe umeokoka. Wewe kumbuka, kuna kukatwa, kuna kupunguziwa, kuna kuondolewa, kuna kupunguziwa zile nini? Kama ni zile huduma badala ziongezeke zinafanyaje? Kwa sababu ukamilishi ile mapenzi ya Yesu. Amen. Amen. Kwa maana wewe Mungu hakukupatia hiyo huduma ilale ikae ndio uiweke chini. Ni sawa na mtu ambaye anaambiwa kwamba mtu hawashi taa akaweka chini. Hebu niambie, taa ikiwa unaiweka chini utafanya nini? Huko tutaona.
Taa niweke chini ya meza, na huku mnangojea mwangaza. Kwa hivyo sasa wewe unahitajika uzae. Kila tawi linalozaa huzidi kusafishwa. Hello? Wewe unakaa na hapo jirani yako anakufa na pressure na huwezi kumwambia habari njema. Mwambie pressure inaisha shauri yako. Mimi sikumwambia. Mwambie pressure inapelekwa kanisani inaisha. Mlete uangalie kama pressure haitaisha. Sema shauri yake. Sasa hiyo ndio kutupa ama ndio kutengeneza? Umeitwa umzalie Bwana matunda. Na unapozaa matunda kwako kuna taji inaongezeka, kuna kitu inafanyika, kuna kitu unaongezwa. Max. Hebu angalia askari. Ulitolewa hapo ukiwa kurutu, ukaingia ndani, ukaenda ukajifundisha, ukafanya mazoezi yote, alafu ukatia bidii. Kama ni vita jeshi, unakuwa mkali. Kama ni wapi unafanya, mnaangalia, unaonekana huyu mtu tunampandisha cheo. Nasikia anapewa nini? Sasa unapewa kundi uliongoze. Ulikuja ukiwa kurutu, ukajibidisha, sasa umekuwa mtu mwanajeshi full, napewa kundi uliongoze. Niambie, na mshahara uongeze, unaongeza.
Ongezwa.
Huyu mtu tumemuinua, mshahara wake na lazima uongeze.
Bumai.
Kwa hivyo katika maisha yako kuna vitu vinaongezeka, lakini ikiwa wewe hutaki kuzaa, unakaa pale kiswele.
Bumai. Bumai. Bumai.
Unajua kiswele? Mtu akuburutika. Akitembea ni kuburutika. Maana hana uzazi ndani yake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hebu tujibidishe kumzalia Bwana matunda. Mzalie Bwana matunda.
Matunda.
Kwa maana tunapofanya hivyo kuna kitu kinaongezwa ndani yetu. Kuna kitu tunapewa kinaongezeka. Kuna kuongezewa vipawa, kuna kuongezewa karama, kuna kuongezewa. Unafikiri nitoke huku tu nije moja kwa moja nianze kuombea wagonjwa wapone? Kabla kwanza sijaanza bidii ya kujibidisha kwa maombi, ya kujibidisha kuwatembelea wagonjwa, ya kujibidisha kuhubiri Injili, ya kujibidisha kuambia watu habari njema. Hakikisha unamzalia Bwana matunda. Wengine mnawatupa mnasema ni wachawi. Hao wachawi watamjua lini Mungu? Huyo mchawi anangojea wewe umpelekee habari njema, wewe umemwacha na uchawi wake kwa sababu ni mchawi.
Sharon, mtumize huyu. Japo kwa video ya speaker huyu.
Alafu
Kanisani
anataka aletwe kanisani. Akija hapa mchawi anawekwa chini. Ni mlevi. Akija hapa ulevi unawekwa chini.
kanisani.
Walete. Hao ndio tunawataka hao wachawi. Wakija hapa kwanza hata ni wazuri sana. Hata atakupita wewe ambaye ni mzuri, kwa sababu akiokoka hao ndio anafanya kazi kuliko wewe. Wewe hujasikia yule jambazi lililokuwa jambazi, likiokoka linakuwa jambazi la kiroho la vua kweli kweli kuliko wewe uliyemvua, yeye hata atakuzidi, kwa sababu kazi anaifanya na bidii kama vile alikuwa akimtumikia shetani na bidii. Na utamsikia amepandishwa, hata atapeleka gari haraka na hujapata kitu, kwa sababu Mungu anampa baraka. Maana anahubiri Injili, watu wana hata enda ombee jini ndazimu huku ama ombee mtu mgonjwa, ambariki na gari.
Ngoja bwana Simon, ngoja.
Kwa hivyo mna kitu mnatupa nyinyi hamuelewi. Kuzaa kunasaidia sana. Amen.
Amen.
Kuzaa kuna kuongezewa vyeo kutoka kwa Mungu. Kuzaa, kutenda kazi ya Mungu kwa bidii, kuna kitu unaongezeka.
Na kuongezea
Lakini ukifanya kazi, ukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, kuna kitu unaletewa. Si nasema hivyo Yeremia 10:48 10 inasema nini? Hata Ala. Ni sawa sawa na yule anayekatwa. Shoka limewekwa mashinani. Amen. Toka kwa hizo laana. Mtumikie Mungu. Fanya kazi kwa bidii. Fanya huduma za Mungu. Mzalie Bwana matunda. Mungekuwa werevu, mungeshikana wewe na huyo. Mkapanga siku, mnasema tuende tutembelee watu vijijini. Mwingine huyu akashikana na huyu, twende tutembelee watu vijijini. Wasema nina kazi nyingi, nina shughuli nyingi. Hizo shughuli ndio zinazuia mambo mengine. Panga wakati na Mungu wa kufanya kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Ili mzalie Bwana matunda. Halo. Mzalie Bwana matunda. Kila tawi lizaalo fanywaje? Husafishwa ili lizidi kuzaa. Na kila tawi lisilozaa
Katu.
hutupwa motoni. Kwa hivyo Yohana anasema shoka limewekwa mashinani, liko tayari kwa wale wasiozaa. Amen. Liko tayari kwa nani? Kwa hao wasiofanyaje? Wasiozaa. Shoka limewekwa kwa sababu ya wale wasiozaa. Mathayo 3:7 anasemaje? 3:7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Mpigie baba. Mpigie baba. Mpigie baba. Sema halo.
Basi zaeni matunda yapasao toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niongezewe cheo. Amen.
Amen.
Ninajua katika uzazi wa kuzaa kuna kitu. Yule Nikodemo aliyetoka nyumbani, yule alikuwa ni mkuu wa Wayahudi, ni mkuu wa sheria, ni mkuu wa Torati. Halo, ni mkuu lala. Ni mkuu wa Torati. Lakini alipoona yale Yesu anatenda yakamsumbua. Mimi nimefanya huduma na sijawahi kuyaona haya anayoyafanya Yesu, ni mageni kwake. Akafunga safari usiku, na alikwenda ili wale anayewafundisha wasije wakaona yeye ni mzushi. Akasema, wewe unatufundisha kumbe bado hujaelimika. Akaenda na usiku. Amen. Akaenda, haya makofi ni yako wewe. Akaenda na usiku. Amen. Akamtaima, akajua huyu ndiye Yesu, hapa ndipo alipo. Akamfuata Rabi, mwalimu, haya mambo unayoyatenda yametoka wapi? Maana hakuna mtu awezaye kufanya haya isipokuwa anatoka kwa Mungu. Akamwambia, wewe u mwalimu wa Wayahudi na uyajui haya? Amini nakwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa sasa yafundishwa tena injili mpya, ile aliyokuwa nayo ni feki, anafundishwa injili. Sasa wewe ndio unatakikana wafundishe injili mpya hii, ile walionayo ni feki, walete kwa Yesu wazaliwe mara ya pili.
Nayo ni fake. Oh, mimi nina dini yangu, dini ile ni fake kama ile ya Nikodema. Sasa walete kwa Yesu waone ile safi ya kuzaliwa mara ngapi? Mara ya pili. Si unaona vile vitoro vitoro mara vienda kusimama kule, maana dini walionayo ni feki mpaka wazaliwe mara ya pili. Ndio ile dini ulionayo ni feki, haielewi Yesu nini umekaa mpaka wachoka unaenda kusimama kule kwenye miti, maana ni feki mpaka uzaliwe upokee upya, ndio sasa ile hamu ya kumpenda Yesu iweko.
Upya.
Sasa usipozaliwa mara ya pili unakuwa kama huyo Nikodema. Nikodema alifunga safari, alikuwa kweli ni mwanasheria, anajua maandiko, anajua Torati, lakini alikuwa dini ni feki. Lakini alipozaliwa, alipokwenda kwa Yesu akaambiwa lazima uzaliwe mara ya pili, kwa maana kilichozaliwa ni mwili ni mwili, lakini sasa kuna kuzaliwa kiroho. Kwa hivyo ilibidi Nikodema akazaliwe kiroho, hapo akajua Yesu. Sasa wokovu ukaingizwa ndani. Amen. Kwa hivyo sasa wewe umeitwa mteule wa Mungu, lakini hutaki kuzaa. Na kama hutaki kuzaa, watakaje? Yesu aje atoke mbinguni aje azae? Ni sisi kondoo ama ng'ombe ndio humzalia mchungaji wake, si ndio? Kwa hivyo sisi ni kondoo, tumzalie Bwana matunda. Tunahitaji tuzae, ndio Yesu Kristo akamue maziwa. Lakini sasa sisi hatutaki kuzaa. Ili ni kutumwa, tumetumwa tuifanye huduma. Halo, ni
Tumetumwa.
tumetumwa. Sasa ukitaka kufanya hii kazi ni kujitolea. Mshahara una mwenyewe, siwa yeye Bwana ndio atakupa mshahara, na mshahara wake kuna kubadilishiwa maisha. Mshahara wake nini? Kubadilishiwa maisha, kusafishwa, kuondolewa magonjwa. Wajua ukienda ukimwambia mtu Yesu anaponya, lile neno la kuponya laanza kwako, ndio limwendee yule. Sasa wewe utamwambiaje yule Yesu anaponya na wewe mwenyewe hujajua anaponya namna gani? Halo. Kwa hivyo kuna kitu ambacho watu hawajaelewa. Lile neno ukilisepeleka linakusafisha. Amen. Amen. Hebu kitabu gani kinasema nyinyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno mlilolisikia. Hiyo Yohana 15 anasema nyinyi mmekuwa safi kwa sababu ya nini? Ya lile neno mlilosikia. Hilo neno ndilo linalowaponya na ndilo linalowaweka huru. Amen. Hapa hiyo. Ninyi mmekuwa safi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ombeni lolote. Ukishakaa ndani ya mzabibu, amen, ukishakaa ndani ya Yesu, omba lolote, hata kwa magonjwa, hata kwa shida. Amen. Ombeni lolote. Kama huyo amesema, ametumana akasema, enda useme mimi naumwa. Hajajua hajajua haki gani. Unajua ameambiwaje? Omba lolote. Bwana, nataka kwenda ibada na hii kiuno itakuwaje? Amenyamaza. Enda Ya wewe funga safari inapotea. Wewe una bahati umepata siri. Amen. Lakini yeye hapati siri, maana ni mjanja mjanja. Eh? Ni mjanja mjanja.
Jamjanja.
Kwa hivyo kuna siri katika kukaa ndani ya Yesu na kumzalia. Sasa hakuzaa, bado anazidi kukokotwa. Hayo ndio madhara ya mtu asiyezaa. Unasikia sasa anasema nini? Lakini wewe unayezaa unazidi kusonga mbele, peleka Injili. Hiyo ndio faida. Amen. Hiyo ndio faida. Na tena baada ya hapo kuna taji utavalishwa, kuna taji ya wokovu, eh? Na kuna taji ya kuvumilia ndani ya wokovu, na kuna taji ya huduma. Karibu taji tano, na kila taji iko na kazi yake. Kila taji
Kuna kazi yake.
sasa inategemea wewe, taji hiyo unaotaka kuvaa utavalishwa ipi, ya kazi ipi uliyofanya? Kuzaa, kutembelea wagonjwa, kushikana wawili wawili. Hapa kuna watu, hebu shikaneni muamue wawili wawili. Hiyo ni Injili Yesu aliamulisha, akaambia akawatuma wawili wawili, washikane wawili wawili tu, hata kama ni siku moja kwa siku, mnapanga siku moja special, mnatenga siku special ya nini? Ya kwenda kutembelea Injili. Na kwenda mnafunga safari, mnatembea kaputuko hapa hapa, kuvuka hivi kwenda hivi. Hautakosa wawili, hautakosa mama, hautakosa mzee mwenye matatizo, eh? Na mkimwambia habari njema, baba una nini? Mimi nina sukari, mimi sijui na pumu.
Gomba. Wapi?
Hii ni kazi kidogo kwa Yesu.
Kesho. Maria, kesho nitakuletea sawa.
Ukishataja tu hii ni kazi kidogo kwa Yesu, imesafisha kitambo, unaanza kusafishwa wewe.
Kesho. Sawa. Nitakuletea keki. Sawa.
Ile neno tu ndio tumeliangusha, linamkomboa na linakukomboa wewe.
Utakula?
Kwa hivyo mna shida moja, watu wa Mungu. Wewe umezaliwa, lakini aliyekuzaa hukumbuki, eh? Aliyekuzaa hukumbuki. Kwa maana inatakikana ukumbuke yule alinizaa, na mimi nami nifanyeje? Eh? Nikazae. Yeye alifanya kazi akazaa, na wewe uzae, na kila tawi linalozaa husafishwa. Hiyo ndio kazi tumepewa. Hakikisha umeangusha injili mahali. Lete rafiki yako, lete mwenzako. Amen. Hiyo ndio kazi tuliyopewa na Yesu ya kuzaa. Kila tawi linalozaa husafishwa. Ninyi mmekwisha kuwa safi, ombeni lolote mtakalo ili mtendewe. Omba lolote. Ni lipi ambalo utaomba Bwana asikutendee? Kama amekuahidi wewe umekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Sasa mtu akishakuwa safi, ombeni lolote mtakalo. Amen. Tena kitabu cha Danieli 12 inasema tena hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota. Hao waongozao wengi ni nani hao wanaongoza? Eh? Ni nani atakayeongoza? Kila mtu anataka kuongoza, kila mtu anataka kufanya huduma, kila mtu anataka kutenda kazi ya Mungu. Amen. Ndio unakuta mtu anaamua, anajitolea, anaona, anaondoa ile haya, anakwenda katika hospitali, wodi, rumu baada ya rumu, anaenda akiombea, anakuta hapa tu dakika 5 atafanya kitu hapa, dakika 5 atawahubiria, ambia habari njema, dakika 5 ataambia kila mmoja nafunge macho niwaombee, jitayarishe, mpokee Yesu Kristo.
Amen.
Hapo hapo unapokea wokovu, hapo hapo unapokea wokovu. Baada ya siku za kuhesabu unatoka hospitali, anaingia hii na hii na hii. Ukiona watu Kama hauko hospitali mapokeo si rahisi sana. Kule ndio watu wanapenda Yesu. Pale pale kwenye shida, pale unapokewa haraka sana. Na uwe mwepesi lakini. Bana nikagonjwa kamefinyiliwa pale. Sasa ukienda pale mwambie habari njema, pokea wokovu. Hata kama ni kama Muislamu akasemi mimi ni Muislamu. Malipo hakuna saa hiyo. Amekanyagwa mpaka maringo imeisha. Saa hiyo kanapokea Yesu vizuri sana. Pokea Yesu. Amini. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nakupenda, nakupenda. Nisamehe dhambi, nisamehe dhambi. Ukimwekelea mkono tu jitoto linaenda. Anakwenda.
Kwa utulia.
Unamwambia siku nyingine akutana naye, wewe ndio uliniombea pale hospitali nikapona siku hiyo hiyo. Amen. Kwa hivyo kule kuzaa kunasaidia sana. Hebu tujibidishe kumzalia Bwana matunda. Kuna watu wagonjwa. Wagonjwa. Mtu anatembea na ligonjwa kila dakika. Ukimuudhi kidogo tu tayari pressure imepanda, anakula tena. Amen. Angalia kule kuzaa kunavyosaidia. Huyu msichana wangu huyu hapa alikuwa hapa. Sasa hivi unamuona akitulia. Alipona. Alikuwa akikaa hapa analia pressure, mara moja tembe. Siku hizi hali tembe. Sasa hivi huyo mabagi yake enda Mombasa. Enda kazi. Msichana huyo ana mabagi. Sasa amepona. Ametembea kwa Ezekiel, ametembea wapi, kuvunjiwa madhabahu, lakini sasa alipokubali kurudi kwa Yesu vizuri, sasa ina mabagi tu enda zake Mombasa. Hata akakasirika, haangushwi tena na pressure. Muda fupi tu hapa. Hapa hapa na kuja hapa alikuwaje? Alikuwa anakuambia sijui naumwa, sijui kuna kitu kinatoka huku kinakuja huku. Wakati ule hapa. Vilienda wapi? Sasa saa hii pele pele pele. Lakini muombezi mzuri sana, maana akianza kuomba hapa, nyinyi mko hapa mtashangaa. Amen. Kwa hivyo kuna kazi ya kuzaa. Sasa kama huyo akisimama vizuri, huyo ni mtendakazi mzuri sana, kwa sababu hachoki. Akianza kuomba hapa, ataomba kila aina, ataomba nilikuwa mganga, nilienda kwa waganga, Bwana nisamehe, nilikwenda hivi, Bwana nisamehe, Bwana nipe karama, Bwana nipe vipawa. Ataomba aombe kila design, kila design, na afungue na wengine. Sasa ameanza kuzaa. Ameanza kuzaa. Wewe ambaye unasema ni mwerevu mwerevu na huzai, si afadhali wewe mwenda wazimu anazaa kuliko wewe mwerevu mwerevu na huzai. Amen. Huyo mnasema ni mwenda wazimu, basi ndiye mzuri. Bana akianza maombi hapa, nafikiri watu huja wakasema, umeona mtu kama ambaye akili yake haiko sawa, mwambie haiko sawa, lakini najua huyo yuko sawa kwa sababu ninampendea maombi. Maombi akianza kuomba hapa masaa mawili peke yake huko. Sasa kuna kitu ambacho tunapoteza katika hii huduma. Kila mkiona mabenchi hayana watu, hamsikii mzigo. Haiwaumizi. Jamani, hatuko na watu leo. Wewe ndio utaangalia yule mwenzako leo hakuja. Una nini? Umshughulikie. Kuna watu hawaji, mwashughulikie, wanahitaji kuzaliwa. Amen. Kwa hivyo tuko na kazi ya kuzaa. Hiyo ndio ilimtoa Yesu mbinguni kuja kutuzaa. Amen. Na hiyo ndio ilimfanya Yesu awache kiti chake cha enzi kukaa mahali pa starehe, pahali pa raha, aje atemee mate hapa. Unajua hapa ni mahali pa dhiki hapa. Pahali pa kudharauliwa, pahali pa kuonekana kama ambaye una wazimu. Hata alipokuja hapa si alikuwa anaambiwa wewe una wazimu, wewe nani anaweza kula mwili wako? Wewe una wazimu, wewe nani anaweza kuinua damu yako na kula mwili wako? Ama kweli wana wazimu. Amen. Hakuwa akijua tutaula vipi mwili wake na kuinua damu yake. Kwa hivyo aliacha kiti cha enzi aje azae matunda, akomboe watu. Amen. Afungue.
Yeye na kizazi chake, na wewe hujui. Ndio maana nakwambia mnafanya bidii muendee. Nikataka nipeleke injili huko, ukanipinga pinga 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 kwa sababu nataka nizae, mwasema ona watu wake.
Huyo mwenyewe, huyo mwenyewe,
Maana hamjui kuzaa. Basi ndio huyo, angalia sasa kiuno.
ni huyo mwenyewe, lakini
Kiuno. Yule mama alikuwa tayari. Lakini nikapingwa pingwa hapa, ndio angalia.
sasa amesema ataenda kuuliza watoto wake.
Hapana. Yeye ndio anaumia.
Wacha niende nikaulize watoto wangu.
Amefungwa pamoja na kizazi chake. Alilia pale.
Wakisema huko utamwambia huyo akupigie simu.
Tulipoomba pale machozi yalimtoka.
Haya, akangojea huyo Agnes apigiwe simu, hakupiga.
Alifunguliwa. Alifunguliwa. Sasa nilikuwa nataka nizidishe.
Ndio watoto wake wamekataa.
Nani?
Huyo mama si amesema aenda kuuliza watoto wake, si amesema aenda kuuliza watoto wake kwanza akawaambie.
Ana? Lakini mjibidishe kujua anaendeleaje. Nyinyi ndio wazazi wa kumzaa, kujua huyo anaendeleaje. Mnamtembelea. Hata itabidi nifunge safari sasa nikamuone. Nikiona nyinyi mmelemewa, kwenda hapa si mbali kwangu.
Ukifika hapo kwa Agnes atakukueleza, atakuonyesha hapo barabarani huku chini.
Nitakwenda. Nimeona nyinyi hamwezi kabisa. Nitaenda mpaka hapo nyumbani kwake ambayo alipo Yesu asifiwe.
Haya,
Unaendeleaje? Lakini hakikishe amefaulu, amefunguliwa.
nenda ukamtembelee. Eh,
Kwa maana huyo akifungua huyo kuna amani.
sawa.
Kila kitu kimefungwa. Kila kitu watoto akishika hakishikiki. Lakini pale kwenye ilikuwa boma kubwa.
Huko nyumbani.
Hii imefungwa. Maana nilifunuliwa amefungwa pamoja na kizazi chake. Sasa tulipoomba machozi yalimtoka. Akafunguka. Sasa kujua je anaendeleaje, wa kujua ni nyinyi. Huyo hawajaue hakili. Nakuja wewe peke yako badala kuja na yeye.
Yeye mwenyewe ajua.
Lazima na ni wachache wanaopata wokovu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaifanya kazi kwa bidii na wateule wa shetani, yani watendakazi wa shetani wana bidii. Watendakazi wa shetani wana bidii. Unaionaje vile hiyo migoka inavyoletwa na magari na magari na magari na magari na magari? Hii inapakuliwa haraka. Hii gari inaingia, hii ingine inarudi. Hii inarudi, hii inaingia. Hii inarudi, inaingia. Ije ipakuliwe ili muangamize. Na migoka nayo inaliwa kila siku. Kila siku. Katoto kakiinuka urefu wake unaerevukia kwenye migoka.
Alafu utamwona amechanganyikiwa, aenda siku yote.
Haya. Alafu kuna kutengenezwa, kuundwa. Mimi niliwaambia umri wangu nitaka niongezeke uende mpaka 100 kwa sababu nataka kuzaa zaidi. Sitaki niende hadi nikakae mbinguni raha. Hakuna raha nikapate raha wakati watu wa kundi kubwa linaenda jehanamu. Kundi kubwa linaenda wapi?
Jahannam.
Mimi nikakae starehe huko hadi nifurahie. Nataka kuona watu wameokoka, watu wamezaliwa. Amen. Watu wamekombolewa. Sio sikwambia mkutane hapo ili mnipinge, nataka mnisikize mimi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka nifanye bidii. Bidii. Kama kungewezekana nione bidii kila wakati. Tunafanya jambo ambalo linaweza kubadilisha watu. Hata kama ni hizo pesa, Mungu atupatie pesa, tuwapikie pilau kila wakati, lakini wamiminike. We kula, lakini ni mtego tunakutega uingie wapi? Uokoke. Kula pilau lakini uokoke. Kula pilau lakini uokoke. Tufanye